Diamond Platnumz ameweza kutumia njia ya kiutu uzima kabisa. Yaani hapa ameweza kutumia njia ya busara kuweza kufikisha ujumbe kwa Tanasha Donna Oketch. Tunafahamu kwamba jana Naseeb Junior aliweza kulala usiku mzima na babake. Sasa tukawa tunajiuliza, hivi inawezekana kweli Naseeb Junior akalala pale kwa Diamond Platnumz usiku mzima Tanasha asiwepo pale? Lakini sasa kwa nini mimi nimekueleza kwamba alitumia njia ya kiutu uzima alafu akamuomba Tanasha Donna Oketch ombi moja tu ambalo aliweza kumuomba kisomi. Njia ambayo aliitumia ni kuweza kuvalia nguo ambayo imeandikwa stay home please. Ukiangalia ile pajama ambayo alikuwa ameivaa Diamond Platnumz, mavazi fulani hivi ya kulalia usiku. Ukiangalia na ukisoma vizuri utakuta basi yale mavazi yana maneno matatu tu, stay home please, maneno matatu tu lakini yenye maana kubwa sana, na unaambiwa hivi ni maana ya kiutu uzima tu, wale watu wazima wataelewa ilikuwa ina maana gani. Diamond Platnumz ndivyo ambavyo aliweza kumuomba mpenzi wake, ex wake, mama mtoto wake Tanasha Donna Oketch, akaweza kumuomba kwamba stay home please, jamani, asimuache pale madale mwenyewe, aweze kukaa naye akisha kabisa kwamba ana stay naye pale home, alafu wanaendelea kushare love, mtoto akiwa pale, lakini naye Tanasha Donna Oketch akiwa pale. Lakini pia katika picha ambazo tumezipata tetesi tetesi, ambapo tumeona kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kupiga picha na Baba Levo, basi pale vile ambavyo sisi tunatambua mazingira ya nyumba ambayo anaishi Diamond Platnumz ni mazingira kabisa ya makazi ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo sisi tukazidi kuendelea kuvuta picha na kujumlisha matukio kwamba yes, Tanasha Donna Oketch kwa namna moja ama nyingine ni lazima tu usiku wa jana bwana alilala pale na ameweza kuamkia pia hapo hapo kwa Diamond Platnumz. Tunajua mtalaka atongozwi, nimekueleza kuanzia jana. Kwa hiyo tunajua mambo mengi tu itakuwa yaliendelea kati ya Tanasha Donna Oketch lakini pamoja na Diamond Platnumz, ambapo siku ya jana bana walikuwa kwa pamoja, walikuwa kuna mtoto Naseeb Junior. Ni kweli wale ni wazazi, wana mambo mengi ya kudiscuss kuhusiana na mtoto, wana mambo mengi sana ambayo wanatakiwa wayahendo kuhusiana na Naseeb Junior, future yake na mambo mengine mengi ambayo wao wanahitaji kukaa chini na kudiscuss. Lakini sasa sisi tunachokihitaji ni kupata tu ule uhalisia wale maneno ambayo Diamond Platnumz aliyatumia, lakini kwa njia ya mavazi na kufikisha ujumbe kwa Tanasha Donna Oketch na kupelekea basi kuamini kabisa kwamba haya yote ndio yamepelekea basi yeye kuweza kustay na kuendelea kukaa na Tanasha Donna Oketch mpaka kwa wakati huu hapo ambao ameweza kukaa naye. Ilikuwa ni maneno matatu tu yanasema stay home please, ambapo aliweza kumwambia tu mpenzi wake ama tunaweza tukasema ex wake, mama mtoto wake. Tunamzungumzia Tanasha Donna Oketch, mwanadada ambaye hajawa story sana popular kwenye mitandao ya kijamii kama alivyokuwa Zari the Boss Lady alivyoweza kutinga hapa Bongo, maana tunajua Zari alivyotinga Bongo palikuwa hapatoshi, IG palikuwa pamejani story zake akiwa anaenda huku kule, yani zile pilika pilika tu. Kwa hiyo kwenye IG tuka tunamzungumzia yeye tu kwenye mitandao ya kijamii, kwenye digital platform mbalimbali. Lakini sasa sisi tumeona kwa sasa hivi hakuna zile story sana za Tanasha. Tanasha kama design fulani hivi, watu ndio wampata shauku, wampata pia furaha kumuona, lakini sio kivile kama ilivyokuwa kwa Zari ambaye alikuwa anazungumziwa kila itwapo leo na IG, basi akafanya Queen of Insta arudi kama ilivyo kawaida yake. Bado tunasubiri tuone mambo mengi, lakini pia gumzo likawa kwa Mama Dangote, mbona hakumposti Naseeb Junior? Mbona aliwaposti tena watoto wa Zari afu akaweka vimoji vya makopa? Kwa nini ule wakati asingechukua time amposti Naseeb Junior? Bado mambo yanazidi kuwa hot, tunaona kwamba bidada Tanasha anaga mambo mengi, wala anaga shazi basi ile ya kujishobokesha wala kujipendekeza sana kivile. Lakini nimekujuza mambo matatu ambayo ameyafanya Diamond Platnumz na ameyafanya kisomi zaidi. Ni kwanza kabisa kuvalia nguo ambayo imeweza kuwakilisha maneno matatu ya kumwomba Tanasha Donna Oketch aendelee kukaa karibu naye, lakini pia vile vile kutumia gari lake kwenda kuwapokea airport, lakini pia na kumtumia Naseeb Junior awe ngao basi ya kuendelea kumweka karibu pamoja na Tanasha Donna Oketch. Mimi ni Titina wako Wania, na unafanya kusubscribe na kutana na notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.